Sasa gani?
Mimi nauliza kuna nini?
Sio mwanao. Achukua mawe atia kwenye sahani, ayaona apiga kelele.
Mawe? Sina mkia wali na kuku. Kalia huyu.
Kidharau. Wewe ndio upika wali.
Si mimi ndiye nilipika chakula.
Acha huyu jamani.
Eh.
Ndio wali uliopika sawa.
Usinichezee, no?
Baba,
Eh?
nimeenda kuona mawe kwenye sahani.
Mawe? Hapana, mimi nilikuwa nimekuwekea wali na kuku juu.
Ah, jamani nyumba mtu nabakia muishi visa jamani.
Eh? Lakini kutoka ingie huyu mamako huyu, eh? Haya mambo yako hivi vipi? Mambo kutoka hapo wali uko ugeuki mawe.
Ah, shika wali wako ulipikiwa na babako ule.
Eh?
Ah, kwa hivyo tangu ninge mimi ndio kubadilika hivi.
Ala. Kwani mbona wali ulipokuwa uko pale ndani haukujageuka? Hata hivi sasa ngeuka mawe ulipoingia wewe.
Wengine vijukuu vya mtume sisi hatutukani. Takimbiana humu ndani.
Mama.
Lakini baba, ulikuwa umeweka mchele kweli hapa?
Mwanangu nilikuwa nimekuwekea wali na kuku juu. Lakini si neno mwanangu. Patana nao haya. Lete mama hivi hivi. Chukua hizi pesa ukachukue chakula kingine, acha nitabakia nazo mimi. Sawa? Eh? Eh.
Shangazi, mimi ninakuja hapa na matatizo.
Tatizo gani mwanangu?
Pale nyumbani pamebadilika.
Pambadilika? Kivipi?
Yaani naweza keti nikasikia sauti tofauti tofauti za kutisha. Nikitoka shuleni naona kama miti inataka kuniongelesha, kama nafukuzwa.
Miti ya kuongelesha? Hao maneno ya kweli mwanangu.
Ni ukweli.
Na babako shamripotia hii habari?
Ndio.
Wamechukua hatua gani?
Hakufanya kitu.
Na sasa hivyo unavyosema kwa miti ya kuongea waisikia yaongea, si ungebadilisha tu njia nyingine?
Mimi hata shule siendi tena.
Wandi tena? Kwa sababu gani?
Nilivyokuwa nafukuzwa nikafika nyumbani, bagi nililiacha huko kuliko kuna maajabu. Kufika nyumbani, anti ndo anakuja nayo.
Kwani wakati wewe ukisemeshwa na hiyo miti, anti yako pia alikuwa huko?
Hakuwa.
Sana niambia maneno ya kunishangaza.
Sasa mimi siendi shuleni mpaka nipate bagi lipya na vitabu vipya.
Sasa bagi ubadilishiwe jipya, vitabu vingine, kwani yao miti inavyoongea ongea ndani ya bagi?
Manake lile bagi siwezi jua kama aliliweka nini.
Sasa hili bagi ununuliwe jipya usinunuliwe jipya, lazima kwenda shule. Kwenda shule muhimu. Wasikia mwanangu, kwenda shule muhimu, bila kusoma hakuna kitu kitakuwa. Kwa hivyo mimi namtaka babako aje hapa, nitampigia simu babako aje tuongee kuhusu haya mambo. Kama ushamuelezea na yashamuingia akilini, tuweze kufuatilizia. Kama kupeleka hospitali, peleka hospitali. Kama ni hilo bagi pia ukinunua bagi lingine, lakini uende shule. Lakini sio kuwa uache hivyo hivyo tu, maneno ya kutia wasiwasi rohoni, huna wa kumwambia mpaka umeamua sasa uje kwa shangazi. Kwa hivyo mimi nitampigia simu aje tuongee. Alafu miti lazima iongee nayo kulingana na haya mavazi uliovaa. Sasa si ni kweli pia miti utaisikia yasema, maana pia yaona maajabu. Msichana kuvaa hivi, hasa msichana mzuri hivyo, uzaliwa mahali kwenu kuzuri, wazazi wenye busara, unavaa namna hii? Si mavazi kabisa haya, ubadilishe. Sawa mama? Lakini mimi nitazungumza, nitampigia simu babako, nije niongee naye hapo, tuone tutafanya vipi.
Hospitali upelekwe, kama maradhi pia yaanza tuyapatilizie na mapema. Sasa wewe nenda, mimi nampigia simu.
Auntie, wafanya nini?
Hili bagi lafanya nini hapa? Nimekuuliza hili bagi lafanya nini hapa? Hujui mahali weka bagi kila siku?
Hili bagi nimelichukua ndo nilichome.
Nini? Ulichome kisa?
Silitaki.
Ah, tutafuta na maneno. Wanitafuta undani Stacy. Sasa kama umetumwa ama ni akili yako, nitajua. Jaribu uchome hili bagi.
Kwanza umejuaje hili bagi liko hapa?
Nimekuona. Si umetoka ndani au umetoka wapi? Nimekuona umetoka na bagi umekuja liweka hapa. Chukua hili bagi urejeshe ndani.
Salama dada.
Salama wako.
Nashukuru sio. Mimi nakuja hapa napata simu yako. Ulikuwa una nini?
Nakupigia simu kwa sababu hapa nkuja Stacy akaniletea habari zake hapa.
Sasa ankuja hapa?
Hapo ulipokaa ndipo alipokaa yeye.
Kwani ankuja kueleza nini?
Aniambia hata shule hendi.
Yaani haya hata mambo ya shule pia nkueleza?
Aniambia na vitabu havitaki, bagi halitaki, kila kitu ataka kipya. Sasa nishangaza vitu vipya hivi. Kwani ataka kuchomolewa jini? Sasa iza kuwa anajificha mahali akawa ni mjamzito yule mtoto. Tuende naye kwa daktari. Usiseme ati ule si ugonjwa wa hospitali. Kwanza tukamwone daktari.
Sasa haya yote wata tukamalizie kule hospitali. Ndipo tutakapojua linalomsumbua ni nini.
Uone. Kabisa hivyo itakuwa ndio sawa, tumejisaidia sisi na yeye pia tunamsaidia. Aweze kurudi shule. Sawa sawa.
Stacy, mimi umeniudhi sana na nimekasirika sana. Umeondoka hapa moja kwa moja mpaka kwa shangazi yako kwenda kumwambia maneno ya hapa. Mimi usiende skuli sijui nini. Hii nini maana yake?
Mimi naenda kwa shangazi manake nimejua shangazi atanielewa.
Kwani sisi hapa hatukuelewi? Mama, sasa mimi nakwenda kule. Nimemwona shangazi yako. Nataka twende zetu hospitalini ukapate matibabu. Ukishapata matibabu nataka urudi skuli ukasome.
Shule nitaenda. Lakini paka bagi lipya na vitabu vipya. Lile bagi sitaki hata kuliona.
Hivi sasa wajua matatizo ya fedha niko nayo. Lakini usijali, tapata bagi jipya pesa tukipata na vitabu vipya. Lakini nataka kurudi skuli.
Lakini kwanza twende hospitalini ukapate matibabu.